Karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea P2. Ni swala ambalo lina maswali mengi P2. Lakini pia P2 ina madhara makubwa hasa kwako wewe unayezitumia, kwa sababu P2 haitakiwi kutumika zaidi ya mara tatu kwa mwaka. Ila sasa wengi wamegeuza kwamba hiyo ni lifestyle. Sasa unavyoigeuza ni lifestyle, basi ujue kwamba kuna madhara makubwa ambayo unatengeneza, kwamba hata bungeni lishaongelewa kabisa, hata waziri anayehusika na masuala haya ya afya aliwahi kuliongelea madhara ya P2. P2 ina madhara makubwa sana, na mshahara wake unauona baadaye. Unaona baadaye, si wewe leo unazitumia una miaka 18, 19, lakini mshahara wake unaanza kulipwa hata baada ya miaka 30 utaanza kupata yale madhara, kwa sababu inakuwa inaingia mwilini na inasababisha madhara makubwa. Sasa namna ya kutumia, wengi huwa wanauliza namna ya kutumia. Sasa nielezee kwamba P2 ina brandi tofauti tofauti, brandi tofauti tofauti. Kwa hiyo unapoenda kwenye pharmacy au kwenye duka la dawa, basi yule ambaye atakupatia inabidi akupe maelekezo ya kutosha kulingana na zile brandi tofauti tofauti ambazo zipo kwenye upande wa hizi dawa za nini, za P2. Lakini huwa ni vidonge viwili, ndio maana inaitwa P2, vidonge viwili. Hii ni dawa ya emergency ya kutoa, ya kuondoa ujauzito ambayo inafanya kazi ndani ya masaa 72. Yaani ina maana kwamba hautakiwi kuitumia baada ya masaa 72 kupita mara baada ya kukutana na mwenza wako. Hii kazi yake kubwa huwa ni kuzuia au ni ya kufanya ile yai la mwanaume liweze kwenda taratibu, isiweze kufika mji wa mimba na kuweza kutunga nini, ujauzito. Kwa hiyo sasa P2 huwa inatumika, huwa ni vidonge viwili na huwa kinatumika kimoja na kingine baada ya masaa 12 unazitumia kwa namna hiyo kulingana na famasia atakavyokupatia namna ya kutumia. Lakini ikitokea sasa umetapika ndani ya masaa 2, basi usitakiwa kumeza tena hiyo P2. Ina maana hiyo huenda isifanye kazi. Ndio maana wengi wanauliza kwamba nilitapika na nikabeba ujauzito. Ni kweli utaubeba kwa sababu haitafanya kazi tena. Kwa hiyo ikitokea ukatapika ndani ya hayo masaa 2, basi usisahau kumeza tena. Na kumbuka ina madhara makubwa, itakupelekea mauzi tofauti tofauti, kwamba ukiumwa kichwa, ukatapika, ukajisikia ovyo, yani kuchoka, basi usiweze kushtuka. Ni mauzi madogo madogo ambayo yanapatikana kwenye P2. Na nimeshaelezea before kwamba P2 sio njia ya uzazi wa mpango ya kisasa, haipo kwenye zile njia za uzazi wa nini, wa mpango. Na P2 haiwezi kufanya wewe kuondolea, haiwezi kuitumia wewe kuzuia ujauzito, labda yenyewe inatumika ni kutoa. Ndio maana inatakiwa imezwe ndani ya yale masaa 72. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe, na kama kuna swali ambalo unalo basi tuulize hapo chini na utaweza kupatia majibu mwafaka. Karibu.